Mkuu wa Wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo amezindua shule mpya ya sekondari Dovya iliyopo kata ya Chamazi katika mkoa wa Dar es Salaam tayari kwa kuanza kutumika ifikapo Januari 17 mwaka huu ili kupunguza wingi wa wanafunzi katika shule mama ya sekondari ya Chamazi. Uzinduzi huo umefanyika baada ya ujenzi uliochukua miezi miwili ya madarasa 10 pamoja na vyoo vyake, ambapo fedha za ujenzi huo zimetokana na fedha za ustawi wa maendeleo na mapambano dhidi ya uviko ambazo zimetolewa na Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan mwanzoni mwa mwezi Oktoba mwaka jana.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake kwa vijana, kwa sababu hili la madarasa linakwenda kugusa vijana ambao ndio taifa la leo na la kesho, lakini pia kwa upendo wake kwa wazazi, kwa sababu amesikia kilio cha wazazi, wanafunzi wanateseka, wengine hawapati nafasi ya kuingia shuleni, ama wakiingia shuleni madarasa yamejaa, hayatoshi, hawasomi vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupa sisi fedha bilioni 3.14 ili kuweza kutokomeza kabisa changamoto ya wanafunzi kuto kupata nafasi wakiingia kidato cha kwanza kwa mwaka huu 2022. Lakini nadhani kwa Dar es Salaam sijaona bado wamekabidhi madarasa. Hamna mstahiki meya. Yaani tuzindue zindue tu, watu waone kwamba kweli ile kauli ya Mheshimiwa Rais kazi iendelee, kwamba kazi inaendelea kweli kweli kwa vitendo katika manispaa yetu ya Temeke. Temeke oye!
Barabara.
Yaani barabara jamani, TARURA. Tualikeni huko barabara. Yaani tuzindue mpaka tuzindue ikisema izinduke. Yaani mpaka kuzindua kwenyewe ikashangae. Maanake haya ndio matarajio ya wananchi. Na mimi nasema, nawaambiaga watu, unajua kwa ukanda wa kusini Temeke ndio kama New York. Yaani ndio sehemu watu wa Mtwara, Lindi wakitaka kuijua Tanzania wanaitafutia Mbagala. Au sio? Wakitaka kula starehe wanakula starehe wapi? Mbagala. Wakitaka kulima korosho, wakipata hela za korosho wanakuja kuzimalizia wapi? Kwa hiyo hilo ulilosema la kujenga hoteli, stendi, yani ni sahihi na mtapata hela kweli kweli. Na mtaweza kupata hela nyingi na kufanya miradi mingi zaidi. Tusisahau viwanja vya michezo kwenye shule zetu. Tuna vijana wengi. Nadhani kwa Dar es Salaam Temeke ndio inaongoza kuwa na vijana wengi zaidi. Na wanasema pia michezo ni ajira. Kwa hiyo tukiwa na maeneo ya michezo kwenye shule zetu, tukitenga vizuri, tutengeneza vizuri, tutasaidia vijana wetu kuepukana na vishawishi kuingia kwenye tamaa mbalimbali, kutumia muda wao vizuri, lakini pia tutakuwa tunajenga kizazi chenye kutumia vipaji vyake vizuri, na huwezi kujua huko mbeleni hivyo vipaji vitakuja kuwatoa vipi. Tutapata kina Samatta wengi wa kutosha kama walivyofanya na wao walianzia hivi hivi. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Wote mnafahamu Dar es Salaam ndio eneo pendwa, kwa maana watu ni wengi na shughuli za kiuchumi zinafanyika ni nyingi, na ardhi ni ile ile. Sasa hivi ndugu zangu, na mlimsikia Mheshimiwa Rais, tunaenda kujenga shule za kuelekea juu kwa maana ya magorofa, na nadhani hapa ni kati ya shule ambazo tutaanza kujenga gorofa, shule za gorofa kwenye shule yetu hii mpya ya sekondari Dovya oye! Hiyo safi. Magorofa sio tunayapata hapa hapa, magorofa tunayapata hapa hapa. Lakini pia nadhani kwenye manispaa katika kipindi hiki kuna mpango kujenga magorofa 5 kwenye shule zetu za sekondari. Kwa hiyo hiyo ni jitihada njema na amekuwa ni maelekezo ya viongozi wetu wa juu. Sisi tunasubiri maelekezo mengine kwa ajili ya utekelezaji.
Tulikuwa hatulali, wakuu wa idara, mafundi. Kuna wakati tulikuwa tunatofautiana, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wakandarasi, na ikafika mahala tukawekana ndani kidogo, lakini wakawa wamerudi kwenye track na hatimaye leo kazi imekamilika. Shule za serikali zina jumla ya wanafunzi 68,817 wakiwemo wavulana 33,957 na wasichana 35,860. Wanafunzi wa kidato cha kwanza ni 20,969. Kati ya hao wavulana ni 10,207 na wasichana ni 10,262. Kumekuwepo na ongezeko la wanafunzi wanaofaulu kuingia kidato cha kwanza iliyochagizwa na mpango wa serikali kutoa elimu ya msingi bila malipo, Ongezeko hilo limesababisha upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa na uhitaji wa kuwa na shule mpya kwa ajili ya wanafunzi hao. Ndugu mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 3.14 chini ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 157 katika shule 24 na shule moja mpya ambayo ndiyo hii Dovya. Vyumba hivi vya madarasa ni kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2022. Ndugu mgeni rasmi, ujenzi wa madarasa ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 11 2021 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 12 2021 kwa madarasa 150.
Tunamshukuru sana Rais wa nchi hii kuona kwamba watoto hawa wapate huduma ya elimu, na hivyo katoa pesa ambazo tumeweza kujenga madarasa. Kama mnavyoona hapa, shule ya sekondari mpya Dovya ina madarasa 10. Kwa kweli madarasa haya 10 yataleta nafuu kwa shule hizi ambazo ziko kata ya Chamazi. Wanapokuwa watoto wengi, bado changamoto itakuwepo tu, hata kama una walimu wazuri wanafanya kazi vizuri, lakini walimu nao ni binadamu, siku wanaugua, wanafiwa. Kwa hiyo unakuta mazingira kama hayo yanaweza kupelekea kidogo kuwe na shida, lakini tunamshukuru Mungu tunakwenda vizuri. Lakini kuwepo kwa haya madarasa, kwanza unaona yalivyojengwa, yamewekwa tiles, yanavutia, hewa ya kutosha, na imani hata wanafunzi watakao kuwa humu watakuwa wameshawishika kusoma kwa bidii ili wafanye vizuri. Lakini warudishe shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yao, wengine wanamuita bibi, hii kwa sababu amewasaidia kupata hayo madarasa waweze kupata elimu yao.
Mimi ni Bakari Chijumba, wenzangu ni Cosmas Munirie na Mudi TZA.